Bwana, nimekutana hapa na watu kutoka NEEMA GOSPEL Choir. Nataka nipige nao story mbili tatu. Mambo vipi?
Shwari bro.
Mko poa kabisa?
Uko vizuri kabisa.
Nani vile?
Naitwa Roni.
Loni brother hapa.
Chris Masunga.
I say nyinyi mna, mimi naweza kuwataja katika kwaya ambayo imeleta mapinduzi katika mziki huu wa Injili kwa upande wa kwaya. Right?
Yes.
Okay. Sasa hivi NEEMA GOSPEL Choir mna ilikuwaje, wazo ilikuwaje mpaka ikaanza?
Wazo namna ilivyoanza, walianza watu wachache. Ilikuwa ni kikundi ambacho kinafanya huduma ya kutembelea nyumba kwa nyumba, alafu wanasaidia watu ambao hawajiwezi, watu ambao walikuwa wanahitaji huduma ya kiroho. Kwa hiyo as tulikuwa tunaendelea, baadaye ikaja kuwa wazo likazaliwa la kuanzishwa kikundi cha kwaya. Ndivyo ilivyoanza. Imeanza mwaka 1992
92 na haikuwa kwaya ya kuimba.
kabisa.
Wewe unaionaje, mfano kama wewe special kama mwanakwaya, unaionaje NEEMA GOSPEL Choir miaka kadhaa mbele hapo?
Okay, naiangalia kwa ukubwa sana. Mbali na kwamba mimi kama mwanakwaya, lakini najaribu kuangalia kwa watu ambao sio wanakwaya pia. Kwa hiyo naiona kwa ukubwa sana na ninaona miaka miwili inayokuja mbele itakuwa ni tofauti sana na sasa jinsi tulivyo.
Mmefanya mziki wa tofauti hususan amapiano, mziki wa amapiano ambao kwa sasa umekuwa unatamba sana kiukweli, na nyinyi mmeleta kwenye kwaya, na hiyo idea imekuwaje? Mbona kama ni ngumu sana kufikiria hivyo?
Kwa sababu kwanza kuna watu wamesema tunafanya labda mziki wa duniani, lakini labda tu niwahakikishie kwamba hakuna mziki wa dunia na hakuna mziki ambao ni special kwa ajili ya gospel. Mziki ni melody. Umeona eh? Amapiano its original yake ni from South Africa. Na South Africa amapiano haiwi applicable kwenye secular peke yake. Mostly unafanyika kwenye gospel. So wasiwe na wasiwasi ya kwamba labda tunatoka, kwa sababu kuna namna wanasema kwamba amapiano ni mziki wa shetani, lakini shetani hana umiliki wa mziki wowote. Kama amapiano ni mziki wa shetani, basi hata reggae, rumba ambazo ndo zinaonekana ni za kanisani, basi nazo ni umiliki wake ni wa shetani.
Ambazo hususan zilianzia huko huko, au sio?
Hapana, hazikuanzia kanisani.
Hazikuanzia kanisani.
Original yake yani, rumba, sebene ni mziki ambao ni original, yani kwenye taifa niseme ni utamaduni wa watu fulani. Kwa hiyo tuseme kwa mfano sisi huku tuna ile wanaita mziki wa wanaita ni kwa mfano tuseme singeli. Singeli original yake ni Tanzania. Umeona eh? Kwa hiyo yani aina ya mziki ni unatambulisha taifa, lakini sio inatambulisha kwamba ni secular ama ni gospel.
Fine, nikiwa namalizia Loni na ya Chris, nyinyi wenyewe mmoja mmoja, hamna mmoja kwamba useme mimi na ndoto niwe mwimbaji wa kujitegemea?
Chris.
Well, ikimpendeza Mungu mbeleni, kwa sababu NEEMA GOSPEL ni shule. NEEMA GOSPEL ni chuo, na ukiingia pale, ukiingia NEEMA GOSPEL ni umeingia darasani. So kuna wakati itafika Mungu atakupa maono ya kujisimamia, na hiyo hatufungi. Unaweza ukawa unatembea mwenyewe lakini bado ni mwanafamilia. Lakini pia unaweza ukawa unajitegemea lakini familia bado tukawa tunakupa support. Yeah.
Kwa upande wako Chris,
Ni swala la muda tu, siko mbali sana na ndugu yangu kama jinsi alivyosema. Tukiwa kwenye kwaya tuko kama family, lakini yani ni swala la muda tu. Muda ukifika kila mtu atasimama mwenyewe kama single artist pia, lakini na kwenye kwaya unaendelea kubaki kama familia.
big up, nimeenjoy kuwa na nyie, mwe na shangwe ya kutisha sana.
Pamoja sana. Asante sana. Haina noma mzee.
More blessing.
Shukrani.
Shukran.
Asante sana.